Yes, asante sana kwa kusikiliza kipindi chako televisheni yako ya lugha ya Kiswahili kutoka mtandao wetu wa YouTube channel. Jina langu ninaitwa Mwalimu Elijah. Na wasalamia wote ambao wanaweza kutazama televisheni yangu ya Kiswahili TV kutoka mtandao wetu wa YouTube channel. Nashukuru wote, asanteni, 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 asanteni. Mungu awabarikie. Ya, nimekwambia jina langu Elijah, mwalimu anayefundisha katika shule za sekondari nchini Uganda, mkurugenzi wa Kiswahili TV UG kutoka mtandao wetu wa YouTube channel. Nipo hapa nasamia rafiki wangu Alan kutokea UK. Hiyo ni producer wangu na marketing manager Mugasa Edwin. Nawasalimia wote ambao mnaweza kusikiliza au kutazama kipindi chetu cha televisheni yetu ya lugha ya Kiswahili kutoka mtandao wetu wa YouTube channel, na wote ambao wanaweza kusikiliza vyote vyote vyote, asanteni, tunashukuru kabisa, tunashukuru kabisa. Uende katika mtandao wetu, search the word Kiswahili TV UG, subscribe. After subscribing utapata ujumbe wote kutoka mtandao wetu, updates kutoka kisiasa, kiuchumi, afya, elimu na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Tunashukuru sana kabisa. Mungu awabarikie, awabarikie, awabarikie. Ningependa katika mada ya leo, hebu tuweze kutambua umuhimu wa sherehe za taifa nchini Uganda. Hiyo ni mada kuu ambayo inawezesha katika kidato cha tatu muhula wa pili, muhula wa pili katika mtaalamu mpya wa elimu kutoka NCDC Uganda. Tunafundisha sherehe za kitaifa, that is national celebrations. Mnajua kwamba siku ya Jumanne tutakuwa na sikukuu ya watu ambao waliokufa kwa dini, watu wale wadumu wa umma kutokea dini, watu wale walikufa kwa dini ambao waliuliwa na mtu alikuwa mfalme wa Uganda, Kabaka Mwanga aliwaua wote. So ningependa tujifunze kwamba umuhimu wa sherehe za kitaifa, kwa sababu hizo ni sababu gani ambao tupo na umuhimu wa kujifunzia tarehe za kitaifa. Kwa nini tunasherekea siku hizo, siku kuu? Unajua kwamba watu wote ofisini za serikali, ofisini za binafsi zinafungwa kwa sababu tunataka kusherekea siku hizo. Nimekupatia mfano mzuri. Mfano mzuri ni mfano wa siku ya nne, wiki ijayo tutakuwa na likizoni nchini, ofisini zote, mashule, hospitalini zote zitafungwa kwa sababu tunataka kuheshimu siku hizo. One, mfano wa kwanza, kwa sababu tunaheshimu au tunasherehekea siku hizo ni kuenzi mashujaa, those are heroes. Kuenzi mashujaa, those are heroes, those who died for this country. We shall celebrate that day. It will be the next Monday, 9th June. So siku ya mashujaa, ya kuenzi mashujaa, 9th June every year we celebrate that one in Uganda, sponsored by the government of the Republic of Uganda. So we normally celebrate. So siku hiyo ni siku kuu. Tutaanzia na siku ya wiki ijayo, siku ya Jumanne, Tuesday, kuenzi watu ambao waliuliwa au walikufa kwa dini ya. Tutakuwa na mgongo na milembe. Hivyo ni mahali muhimu ambapo watu wote, jukumu ya watu wote, kamati ya watu wanaenda pale kuheshimu siku hiyo, na sisi sote tupo ambao tutakuwa na mahali pa fulani, hebu tuweze kujianzia kazi yoyote. So hizo ni sababu ambao tunasherehekea siku za kitaifa, national celebrations. Tupo na siku ya uhuru, tutakuwa na siku hiyo mwezi wa Oktoba tarehe 9. Kila mwaka tunasherehekea siku hiyo kwa sababu tunataka kupata historia ya Uganda, watu ambao walipigania na uhuru katika nchini Uganda. Tunashukuru kabisa wote ambao mnaweza kutazama katika televisheni yetu ya Kiswahili TV kutoka mtandao wa YouTube channel.
Ningependa kuwapatia shauri ya leo, today's advice. Kila mtu ajue kwamba tunaheshimu siku hizo. Tupo na sababu mbalimbali ambao tunaheshimu siku hizo, kwa sababu tunataka tujifunzie, watu waweze kujua kwa nini tunasherehekea siku hizo, kwa sababu gani. Government, serikali ya nchini Uganda wanapata pesa nyingine kutokea na shughuli nyingine ambazo zinafanyika katika siku hizo. Tupo sawa marafiki? Ya, asanteni. Kiswahili TV kutoka mtandao wa YouTube channel. Nashukuru sana. Asante. Asanteni.